Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia afya na kuweza kupata nafasi ya kufika hapa. Lakini pia ningependa kuishukuru taasisi ya TAMSYA kwa kuandaa event hii, lakini pia kwa kutushirikisha sisi kama Hijab Talks kuweza kuhudhuria katika event hii ya leo. Kwa majina naitwa Qadrah Abdurrahman Hassan, ni stara influencer, kwa maana na influencer wa dada wa Kiislamu katika kuvaa stara, lakini pia ni Muslima content creator, kwa maana nafanya content za mtandaoni za Kiislamu, lakini pia ni media presenter kupitia media yetu ya Hijab Talks. Lakini la muhimu zaidi, mimi ni mwalimu wa dini ya Kiislamu and I'm proud of that. Yani kuna watu ambao mtu anaweza akawa ni mwalimu wa dini au akaulizwa umesomea nini? Nimesomea Islamic law, ni mwanasheria wa Kiislamu. Nasikitika kwamba sina muda mrefu sana kwa sababu na event nyingine ambayo inabidi nihudhurie, lakini nataka nitoe maneno machache sana kuhusu hijab. Kwa kuwa media yetu inazungumzia hijab, lakini pia TAMSYA imejikita sana katika hijab kwa mabinti wa Kiislamu hususan mashuleni. Ningependa kuizungumzia hili. Tukizungumzia hijab, wengi wetu tunadhani kwamba ni kile kiskafu kinachowekwa juu kwa maana ya kitambaa, na hii imepoteza wanadamu wengi sana hususan mabinti mitandaoni kwa kudhani kwamba hijab ni kile kitambaa kinachofunika kichwa. Kwa hiyo unamkuta mtandaoni mdada wa Kiislamu amejiposti au anafanya content akijiita hijab lady akiwa amevaa tu kichwa amekifunika, lakini huku yuko wazi, mikono iko wazi, kavaa t-shirt na jeans, na juu ameandika kabisa kwenye bio yake kwamba hijab lady. Na hiyo imeonekana kwamba ni kawaida kwamba hijab ni nini? Hijab ni kile kilichofunika kichwani tu. Lakini hapana. Tafsiri ya hijab ni stara. Na stara ni nini? Stara ni kitu ambacho kinakufunika wewe, sio tu kwenye mwili, mpaka kwenye moyo. Na kwa sababu hapa tuko hapa ni mabinti tu, unaweza kadhani labda wewe unaonewa kuvaa stara kwa sababu bado ni binti mdogo. Lakini ilivyoshuka aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya ayuhan nabii qul li azwajik wa banatik, alisema waambie wake zako na mabinti zako. Kwa hiyo wewe hapo ulipo hujaonewa. Yaani usifikiri labda wewe ni mdogo sana kwamba mimi nikiwa mtu mzima nitakuja kuvaa stara. Hapana. Stara inaanzia ukiwa mdogo, kwa sababu ukijizoesha kitu fulani kukifanya inakuwa ni ngumu kuja kukiacha baadaye. Japo pia kuna mabinti ambao wakiwa wanavaa stara tangia udogoni, lakini akifika chuo anaitupa. Hiyo ni imani tena ya mtu, na wala mzazi hawezi kuulizwa juu ya hilo. Tukizungumzia hijab kwa mwanafunzi au kwa karne yetu hii ya kipindi hiki, mtu anaweza akaona labda hijab itamfikia, haiwezi kumfikisha sehemu, au labda hijab itamzuia yeye kufanikiwa, au itamzuia yeye kutimiza ndoto zake. Lakini kupitia Hijab Talks nimeweza kukutana na wadada ambao wametimiza ndoto zao wakiwa wamevaa hijab. Hata hatuendi mbali, tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan amevaa hijab na anasimama mbele ya mamlaka yaani ya mamia ya watu, ya maelfu ya watu akiwa amejistiri. Wewe ni nani ambaye unahisi kwamba itakuzuia kufika ndoto zako? Kuna ndoto kubwa zaidi ya urais? Hapana, right? Sorry. Alaikum salaam. Kama ndoto kubwa ya kila binadamu, hata kama sio ndoto, lakini kitu kikubwa ambacho kipo katika dunia ni kwamba rais ni top of everything, right? Sasa kama rais anavaa hijab na haoni aibu, wewe kwa nini uone aibu kulivaa hijab? Nina ushuhuda wa binti ambaye ni biker, Muslim biker, anaendesha yale mapikipiki makubwa. Nadhani kuna mabinti ambao wanatamani kuendesha pikipiki kubwa au kuendesha gari la kifahari. Anaendesha pikipiki kubwa akiwa amejistiri full stara. Tukizungumzia stara hatuzungumzii kiushungi. Tunazungumzia stara, amejifunika full stara mpaka niqab. Ukifungua Instagram yoyote andika Mariam Biker, atakuja huyo binti akiwa amejistiri.
Na ni juzi tu kapata uambasada wa kampuni kubwa. Kampuni kubwa imempa uambasada yeye kama binti anaendesha pikipiki. Kwa nini hawakumtafuta yule binti ambaye amevua? Kwa nini yeye? Kwa maana inawezekana kufikia ndoto zako ukiwa umejistiri. Una uwezo wa kuwa mwanafunzi bora ukiwa umejistiri. Una uwezo wa kuwa daktari ukiwa umejistiri. Una uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa ukiwa umevaa hijab yako. Una uwezo wa kuwa content creator mkubwa. Na hili niliamua kuwa content creator wa Kiislamu ili kuwathibitisha watu kwamba naweza nikavaa hijab na bado mtu akanifuatilia. Wangapi mtandaoni wamevaa, wanapost wakiwa uchi, lakini wana followers 1500. Kwa nini ambaye amejifunika awe na followers mamluki ya 10,000 zaidi ya 70,000? Kwa maana mtu anaangalia kilichomo akilini mwako na sio kilichopo kwenye mwili wako. Kwa hiyo usifikiri labda kwamba mwili wako utaweza kukufanikisha sehemu fulani. Hapana. Huyu ni shetani anakudanganya. Na wala usidhani kwamba kwa sababu mimi nina mwili mzuri basi nataka niuonyeshe. Kilicho kizuri hakijifichi. Yaani wewe kama ni mzuri ni mzuri tu, hata uvae nini. Na kama sio mzuri kwa macho ya mtu, sio mzuri tu, hata uvae uchi. Kwa maana atakapita binti wa Kiislamu hapa amejifunika na akili yako inakwambia kabisa kwamba huyu binti ni mzuri. Kwa hiyo uzuri wako una uwezo wa kuuficha na bado ukatambulika. Lakini ukijifunika kwa ajili ya Allah, kwa maana innamal a'malu binniyat, kila nia inalipwa kulingana na nia, kila amali inalipwa kulingana na nia yako. Ukijifunika kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya watu, basi Allah atakutambulisha wewe kwao. Mimi na hijab yangu na niqab yangu naweza nikapita sehemu mtu akasema Qadrah. Kwa nini? Kwa sababu anajua nimejifunika kwa ajili ya Allah, na wala hainizuii mimi kufanya vitu vyangu. Nimekuwa media presenter wa Kiislamu nikiwa nimejifunika full hijab ili kuwaaminisha watu ya kwamba una uwezo wa kufanya vipindi vyako, una uwezo wa kuwa kile unachokitaka ukiwa umejistiri. Tuna Madam Leila ambaye ni content creator ambaye anafahamika sana mtandaoni, lakini amejistiri, si ndio?
Ndio.
Mimi natamani kupata mabinti watatu ambao watakuja kuchukua zawadi iliyoko hapa. Mabinti watatu wasimame tafadhali. Yeyote tu simama. Simama uje mbele. Hatuna muda mrefu, please simameni tu. Haya. Nataka uchukue zawadi moja hapa. Simama pembeni. Nataka niwaulize swali, kwa nini mmechukua hiyo na hamjachukua hii ambayo tayari iko wazi? Kuna mic nyingine? Naam. Usogee kwa hapa. Kwa nini umechagua hiyo ambayo imefunikwa na si hii ambayo tayari nishakufungulia, nishakurahisishia mwenyewe ili ule?
Nimechukua hii kwa sababu hii ni imejistiri na hii ni iko uchi. Nimechukua hii kwa sababu ili niweze naweza kuitunza na sio hii ninaweza nikaila muda wowote na nikiiacha inaweza ikaharibika.
Mashallah, mashallah. Naomba wa pili aniambie kwa nini umechukua hiyo na hii na wakati mimi nishakufungulia.
Kwa sababu hii iliyofungwa inakuwa ni salama kuliko hata hii ambayo haijafungwa, kwa sababu sijui kama nitakuwa ni safi au mtu kaishika. Ndio maana nikachukua hii kwa sababu naona ipo salama, imefungwa, naweza nikaila.
Naam. Shukrani. Binti wa mwisho, kwa nini umechagua iliyofungwa?
Kwa sababu
Kama sababu zimeisha.
Kama sababu ndio ile ile basi sawa inshallah. Naam, hapa mbele yenu kuna pipi, mnaweza mkakaa. Kuna pipi ambazo ziko wazi na pipi ambazo zimefungwa. Hawa mabinti wote watatu wamechagua pipi ambazo zimefungwa. Ni kwa nini? Nadhani mtu yoyote hapa angechagua pipi hizo ambazo zimefungwa. Kwa sababu hii iliyofunuliwa unakuwa huna uhakika imepatwa na najisi au kuna wadudu wameitembelea au ni chafu. Lakini hii pipi ambayo imefungwa unakuwa na uhakika, hata kama sio 100%, lakini unakuwa unajua kabisa kwamba hii iko salama. Lakini pia nina uwezo wa kuihifadhi, hata kama sitataka kuila leo nitaila hata kesho, si ndio? Lakini tukiacha yote hayo, hijab ni lazima kwa mwanamke. Hata kama tusipojiinfluence wenyewe kwamba hijab kuna nani na nani kavaa, nani kavua, hijab ni amri ya Allah, basi vaa tu kwa ajili ya Allah ili uweze kupata thawabu zake na radhi zake Allah. Bila kusahau siku ya mwisho, siku ambayo utaondoka hapa duniani, unaondoka ukiwa umefungwa. Hivi unajua unafungwa kama pipi? Mnajua? Unasubiria usivae siku zote uje uvae siku hiyo, uvalishwe tena, sio kuvaa mwenyewe. Eti unataka siku yako ya kwanza kuvaa hijabu hapa duniani iwe ni siku ambayo unaondoka hapa duniani? Hapana, right? Unahisi joto mwenyewe ukivaa hijabu, si ndio? Unahisi karaha. Hiyo siku ambayo unafungwa kama pipi unahisi utahisije? Eti ilitokea tu mfano mdogo corona hapa. Ilikuwa kila mtu lazima ajifunike uso. Kwa nini mlijifunika? Kwa hiyo mabinti zangu, wadogo zangu, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya hijab. Hijab ni stara, hijab ni heshima. Na ukivaa hijab tembea kwa kujifaharisha. Yaani ukiwa unajua kabisa mimi niko salama, mimi nalindwa na Allah, naivaa hii kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tembea kwa kujifaharisha na hakikisha hauiachi hijab. Sio hapa tu, hata ukimaliza shule, ukienda chuo, maana mabinti wengi wanaharibika wakienda chuo. Kwa hiyo hata ukifika chuo ukiwa mwenyewe nyumbani tayari ushakuwa mama mtu mzima, hakikisha hauachi hijab, na hakika hijab haitokuacha.